Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Nyinyi wana michezo vijana, hasa maboksa. Boksa, kitu cha kwanza unahitajika boksa. Kama boksa anatakiwa awe na mpenzi mmoja, either oa au you have just one spouse ambaye huyo ndiye nafsi yako, ndiye moyo wako, umtrain kama unavyotrain wewe katika lile nini naita boxing bag, eh? Wewe unamtrain kwamba mama, kuna wakati mimi nilikuwa nafanya mazoezi makali, hatutokuwa hivyo. Umeelewa? Nimewahi kuona mfano kwa watu waliokuwa role model wa maaskari wengi kama Afande Filbert Bayi alipoanza mbio zake zile 73, askari wote vijana tulianza kukimbia. Hata mimi nilianza kukimbia 100 meter. Akaja afande mmoja anaitwa Chobanga, akamwambia Zorro, huwezi kukimbia bwana. Tangulia. Nikakimbia, afu alinipita ka train. Uwanja Taifa, wala ni shughuli nyingine, waje niendelee na magita yangu. Lakini nyinyi maboksa, boksa yote anayefanya mapenzi wakati ameshafanya mazoezi ya boxing ya wiki moja, akiingia kesho atapigwa, na kama atashinda ni mistake au ana ile talent ya ajabu. Umenisikia? Fanya mazoezi yako wiki tatu ya kujiandaa, kula vile vyakula ulivyofundishwa na makocha wako, lakini usifanye mapenzi, kwa sababu hiyo itakuathiri wewe uweze kushindwa katika mapambano yako. Unaona? Kwa hiyo nawaomba kwamba mpendeni wapenzi wenu, kama mlianza nao muendelee kuwapenda, hata kama mnafikiri hao wapenzi wenu sio wazuri baada ya nyewe kuwa maarufu, labda mpenzi wako ulioanza naye sio mzuri baada ya wewe kuwa na pesa, na kuomba sana endelea naye. Umesikia? Kama alikupa utulivu kaa champion, endelea kuvumilia, kwa sababu relationship ni kuvumiliana, otherwise tungeacha wake zetu. Umesikia? Kwa hiyo boxer, kitu cha kwanza mwanamke, kwa sababu Muhammad Ali, nimesoma kitabu chake autobiography iliyotafsiriwa Kiswahili na zile original kwake. Muhammad Ali toka anaanza boxing, kwa sababu aliibua baskeli kama mnavyojua nyinyi, mnajua aliibua baskeli. Yule polisi akaanza kumfundisha ngumi katika gym, baadaye akawa mzuri. Hata alipokuwa shuleni kuna buli yule ambaye alikuwa anapiga watu wote, akamwambia Mudi, nitakupiga wewe. Wakati kishachukua Golden Glove, kwa ulingo, jamaa akapiga raundi ya kwanza. Umenisikia? Kwa Muhammad Ali akawa mkali sana. Sasa Muhammad Ali siku moja anaingia kwenye ngazi akiwa na Sonji Clay kwa mara ya kwanza, wanataka kutoa auti. Sonji Clay alimsogelea akambusu. Muhammad Ali alifaint, alianguka mpaka chini akazima, wakampepea ndo akaamka. Alikuwa hajawahi. Umenielewa? Kwa hiyo nyinyi mnatakiwa kuwa waangalifu. Wanawake ni wanaua maboksi, wanawake wanaua wanamichezo, wanawake wanaua matazamio ya maendeleo makubwa ya mwanamichezo. Second thing, ulevi. Umesikia? Kwa sababu wewe ni fittest guy, wewe ni mtu una nguvu, wewe ni force to reckon with. Your body ukikaa iko kama electric. Wewe ukitest bia inapendeza kama unakunywa maziwa ya ngamia. Sasa utakuwa unaona wewe kwa sababu una balance, unakunywa bia usiku, asubuhi unakimbia, unaona fit. Bia itakumaliza. Umesikia? Unakuwa mlevi mbwa, unakuwa unaenda baa na bia moja, watu wanakupa tatu unamaliza. No, kuwa mwema. Ingia baa, unaitwa Mwakinyo njoo, Tamba njoo, nataka kunywa bia tatu hizo. Wewe ni mtoto wa pale, usijali, kunywa bia yako moja, chukue bia, nenda counter tena, tafuta notebook ndogo, mimi nimeacha bia mbili. Mfano mwenye baa, nimeacha bia zangu mbili, siku yote nitakuja kunywa. Sawa. Ukienda kula unachukua bia yako moja, msikia mtu anakushika na kurudisha 1 2 3 4 mpaka 11, mara 11 ile maumivu anakata. Ile inaitwa carpal tunnel syndrome, inawakuta sana maboksi, hasa unapopiga punch ni kuna siku tu unaamka umogo unasikia pains, huwezi kuziondoa mpaka moyo wako unauma. Ni mara 12 kuna huo. Sasa baadaye utakuja kugundua unakuta pain hapa, unajitafutia namna ya kunyosha hapa mara 12. Kiuno kinauma, tafuta vyuma vile vya kulainisha, shuka navyo 10 times, unakuta unatembea sawa. Sio ni mimi Kwa sababu sitaki kufanya mazoezi kwa sababu ya mambo yalionikuta, natoka hapo nilikuwa nimepumzisha mazoezi, misuli imepona, ndio nimeanza mazoezi madogo madogo, ndio sijakuwa na ile balance kabisa, lakini I'm fine now. Nilikuwa nacheza yale ma shadow boxing, nilikuwa mbaya sana. Ina wakati umepita, wakati ukuta, lakini nyinyi future yenu ni mbele. Boxing itakutoa hapa, itakuweka mahali pazuri, utakuwa na nyumba nzuri, utakuwa na wafanyakazi wako wazuri, utakuwa utamlinda mama yako, utamlinda babako. Third thing, kitu cha tatu, lazima ujifunze kusamehe. Hii ngumu kwa binadamu. Huyu bwana anaweza kuwa baba yake ameoa mke mwingine, sasa atakuwa anakwambia nini akishakaa kwa kanywa bia zake, "Eh bwana, hii inajitoa ya mama, pigeni bagi mama, mimi kwanza don't have." Baba anakosea, ni binadamu kama wewe. Hata wewe utaacha wanawake kibao, utakuwa na wanawake wale unafikiri wanafaa. So nawaombeni kwamba wanawake ni jambo la tatu baya sana kwa boxing. Unanielewa? Sio kwamba usipende wanawake, sio kwamba usiwe na mke. Kuwa na mke mmoja ambaye atakuelewa kwamba mume wangu yuko kambi ya mazoezi na ana jambo analielewa na anatulia. Sio kwamba ukiona mwanamke akwambia natamani sana, ujue huyo sio mkeo, ni kahaba. Itakuuma, mfukuze, muombeleze siku 90 utapona. Pombe ni haramu kwa box. Usinywe vitu vyenye viatilishi kama soda, zinaumiza mafuta. Usinywe kwamba haya pata Coca-Cola, no. Kunywa maji, kunywa juisi vizuri, tengeneza juisi nyumbani kwako. Sio kuwa na ile dude bwana, unatengeneza juisi nyumbani kwako, machungwa nini unapata pudding nini unakula in your own home. Girlfriend wako atatengeneza. Tafuta girlfriend atakayekuelewa kwamba nina safari ya maendeleo, tuwe wote. Zamani kulikuwa na wanamichezo wazuri, walikuwa wanacheza mieleka. Sijakuwa mkubwa sana, nilikuwa natamani kuingia. Alikuwa kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Zumo, anaitwa Zozo, wacha yule wa mwanamuziki. Alikuwa Zozo anacheza mieleka. Alikuwa TX Chaka, mwanajeshi mwenzangu TPDF. Alikuwepo Pawa Benado. Wale watu walikuwa nawapenda sana, umesikia? Lakini walikuwa na wapenzi wao wanawaelewa. Kitu kilichokuja kutuondoa watu wengi walikuja kufa na magonjwa ya miaka 80. Mwaka 80 kulikuwa na ugonjwa wa ukimwi, lakini sio wengi walikufa na ukimwi, wengine walikufa na hofu. Umesikia, inaitwa AIDS induced fear. Wewe unafikiri una ukimwi, hauna. Kupima ndio utaka kabisa, na nikipima ndio nitakufa. Na ukisikia vibaya pima, otherwise mwanamke tu unaanza naye tumia kondom. Kama unataka kuvua skoti kapime baada ya kuthibitisha huyu anaweza. Nyinyi ni watu muhimu sana kwa Tanzania. Lakini kitu kingine cha mwisho nawaambia, unapofanya mazoezi, unapokuwa champion, tunza kipato chako, wekeza, jenga makazi yako, hata kama ni madogo kiasi gani, lakini yatengeneze vizuri, kwamba nitajenga maisha yangu ataanza hapo, kama nitafanikiwa zaidi nitajenga. Yaani kadri unafikia mafanikio fulani, wekeza mahali pako pa kukaa, kwa sababu baadaye usipowekeza na katika biashara ndogo ndogo, baadaye utakwisha. Utaanza kuwa unatembea kwenye mabao, unataka unywe. Watu wakikuambia umeisha, utapiga ngumi, watu wengine wanaweza kapo wakafunga. Please, kuwa mtu mzuri, kuwa mwema. Elewa kwamba unapoongea na mwananchi ambaye hayuko trend, jaribio lako lote dogo atakupa. Kuwa mpole, sio kwamba mtu, kwa sababu kuna mtu anamtukana mtu yote, akishapiga bia zake au gongo lake tatu, wewe nini bwana, wewe manyama hayo, nyembe tu, mimi ninazo nyembe, anakutisha. Lakini wala wale babauza kikata nyembe wagopi, kama anataka kushughulikia atakushughulikia, sababu haiwezi kwenda kwa umbali wa kisu. Elewa mwanangu, mimi na ndio hilo, na napenda kuambia tu Watanzania jambo la mwisho.
Salini, muombeni Mungu. Muombeni Mungu kwa mafanikio yenu. Tafuta bondia mkubwa awe role model wako. Na sio tafute tu kwa sababu anaitwa Mwakinyo anapiga matairi ya gari na wewe ukapiga matairi ya gari, unaweza kupata ulemavu. Kwa sababu juu yale matairi anapigaje? Kwa sababu kila mtu Mungu anamsaidia. Wakati fulani niliwahi kuwekwa ndani Utima, Mwanza. Nilimkuta mtu mmoja anafanya mazoezi na pipa ya pipa. Unajua pipa la lita ile 120 tupu, analinyanyua, analizungusha, analiangusha, anakimbia nalo, analipanda, anazungusha, analikimbia. Yaani watu wanamwachia. Alikuwa katika kafungwa kama maisha. Alikuwa ana misuli utafikiri Mighty Thor. Umesikia? Alikuwa na misuli kama wanangu. Umeelewa? Yaani anatisha. Kwa kila mtu anafanya mazoezi na kitu anachotaka. Kuna mtu anafanya mazoezi ya inaitwa breathing. Anafanya breathing. Anafanya inhaling na exhaling. Anaingiza pumzi ndani kwa nguvu na nje na anatutumka kweli. Umesikia? Kuna mwingine apiga mashupush up tu anatutumka, lakini inabidi ufanye mazoezi proper. Mikono iwe mizuri, miguu yako iwe mizuri, sawa. Uwe mtu kweli. Lakini tafuta role model ambaye umemwona anaanza na anaenda kwenye mafanikio. Sijui umenielewa? Huyu alianza na mimi, lakini namuona anaenda vizuri. Ndio mfuate ili na ufikie hatua ya pili, yule kafika tatu na ya tatu. Umenielewa? Baadaye mtakuja kukutana kwenye hatua ya nne. Siku moja ambayo cheza nayo ana float. Umenielewa? Nikupe mfano, narudia kwa Kamanda Filbert Bayi. Filbert Bayi alipokimbia pale uwanja wa Taifa na Kipchoge Keino, unajua Kipchoge alisemaje? Baada ya kushinda Kipchoge unajua alisemaje? Mimi nilikuwa nimeumia mguu Nairobi. Kwa hiyo hapa nilikuwa kama namwachia kijana wangu, tutakutana Christchurch New Zealand. Sasa tukamuuliza baadaye, sisi wanajeshi bwana, afande vipi eti yule ulikuwa unaja? Sema mimi nilikuwa najua ananichezea na nitania. Angeongeza mwendo mimi ningeongeza, nilikuwa bado. Huko New Zealand Filbert Bayi alivunja rekodi ya dunia. Wakakutana England akavunja rekodi nyingine ya dunia. Akawa miongoni mwa watu watatu wenye afya kuliko wote duniani. Wa kwanza Pele Negra do Nascimento Edson, wa pili Filbert Bayi, wa tatu Muhammad Ali. Unanisikia? Only three people ambao wameingizwa sijui chuo gani huko, wakapimwa misuli, wakapimwa mifupa, wakapimwa vifua, wakapimwa thorax, wakapimwa mucus, kwamba wako balanced, hakuna kitu kimezidi kwao. Umenielewa? Kwa hiyo jitahidini kuwa hivyo. Umenielewa? Kuwa fittest guy ni raha, lakini mtu kama huyu hapa mwanangu, ikiwa usiku akishangoja nitembee tembee, anza kuona msichana. Msichana akakubali, kumbe anajua hajisaidii lolote, anajisaidia mento ambayo haina maana, kwa sababu binadamu anaifikiri anaweza kaa hivyo. Niko hapa miaka 9, niliamua tu kukaa. I don't want a girlfriend, sitaki kitu chochote. Nakaa na watoto wangu tu wanakuja kunitembelea, tunaongea kwa simu, lakini I never had a girl na niko fit. Kwa hiyo hayo nimekuelezeni, nimefikiria haraka. Sikwambia anakuja mabox, lakini nadhani ukikaa kusikiliza kwenye screen what I've told you my brother, hiyo nimekupa madini ambayo unaweza kaandika kitabu kidogo, hayo nilokuambia, ukagaia maboksi ambao unawapenda au maboksi akafanikiwa. Lakini nipe heshima yangu ndani. Haya ndio alosema mzee wangu. Please.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.